BSS imekuwa ni brandi kubwa sana miaka na miaka. Mimi nataka tuanze the way lilivyozaa wazo la BSS. Wazo lilizaa vipi?
Nilianza business yangu Benchmark Production, nikawa na shoot videos. Nilifanya video yetu ya kwanza kabisa ilikuwa ni video ya Lady Jaydee and it was nice, very nice.
Yes.
Kwa hiyo kipindi hicho wasanii wengi walikuwa hawana uwezo, budget ilikuwa ni ndogo, ilikuwa hakuna hela. Sasa nilipofanya video ya Lady Jaydee, wasanii wengi, watu wenye vipaji wakawa wananifuata, wanataka niwafanyie video. Lakini kufanya video nzuri kama ile ilikuwa sio kitu rahisi, yani tulikuwa tuspend hela hapa kulipia hapa nguo, sijui vitu gani. Kwa hiyo nikawa siwezi kufanyia kuwasaidia wote, yani kusema kwamba nitafanya ya huyu, it was too difficult. Kwa hiyo nikawa nafuatilia vipindi vingine, naangalia wanavyofanya, how can naweza kufanyaje kitu kikaweza kumulika hawa watu ambao wana vipaji kwa pamoja. So I'm like, okay, let me start this idea. Angalau wale ambao watakuwa wamefanya vizuri wataonekana, wakishaonekana from there watabadilika maisha yao, which happened like that. So nikachukua hiyo idea, ni kama mchezo, nikawa nayo muda mrefu, afu kama 2 years naogopa kuanza. Sasa siku moja nimeamka nikaamua tena sikuweka hata matangazo kwenye gazeti, kasema watu wanahitaji watokee Billicanas kama mchezo, afu sikutegemea hata reaction itakuwaje.
Nyomio.
Why? I say, crew yangu imefika pale, wananiambia nyumbani, anapiga simu wako, sijui utapita wapi.
Ah.
Watu walipiga mstari kutoka Billicanas mpaka Posta. From there tukawa tunaungaunga mpaka tukafanya kakao sawa.
Safi, hongera pia umethubutu na umeweza.
I know.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa sometime wakioji kwamba kwa nini madam kaamua yeye mwenyewe kuwa sehemu ya judges as a CEO.
Kitu kilichonifanya niwe kwa kwanza, nilivyokuwa nimewaweka majaji waliokuwepo hao ambao sio hao, nilikuwa naona kama they're not doing exactly what I want. Unaona, as in wanajaji, lakini naona kama wanahitaji mwongozo. Nikaona sasa if I sit there tutaweza yani naweza kutengeneza mazingira ya what I want. I don't tell them what to do, lakini my presence makes me also very comfortable. Yani mimi nikikaa pale, mimi ni mpambanaji masi. Kitu kama siwezi kukifanya sikifanyi. Sifanyi kwa ajili ya kuimpress mtu au sifanyi kwa ajili ya kusema yeah, I have a big show nini nini. Kama hai make sense business wise sifanyi. Kwa hiyo kuna kipindi ni sikufanya. Ningeweza kujitutumua nikafanya kwa sababu watu walikuwa wanaongea bi imekufa sijui nini ile vitu kama hivyo. Lakini ndo sitaweza. Tulijikaza tukatengeneza brand, kwa hiyo inauzika.
Okay.
Lakini inahitaji moyo. Sio mara kibao nilikuwa nataka kukata tamaa, kuachana nayo kitu. Naacha kabisa, niko sasa sifanyi, it's too much.
Kwa nini madam? Kwa nini? Kwa nini ulitamani ukate tamaa?
Watu pia wanakatisha tamaa, yani wanaongea vitu, yani hakuna zuri. Na wakati huo unaona unafanya kitu kizuri, na unaona unahangaika, mtu anatoka kule ana crash brand yako. Si mimi ni mtu, japokuwa niko strong, pia niko sensitive. You're like, really? Just heal. Yani hivyo vitu vidogo vidogo, lakini you shake it off. Ndio maana kuna watu ambao wako strong na wengine wako weak. Kwa hiyo natulia, nasema you know what, sitatoa nafasi ya kusema kwamba nimeshindwa hapa. Kitu kinachoonwa na watu wengi, kwa hiyo usitegemee watu watakusifia vitu vizuri. Watu wanajaribu kucompare vitu na vitu. Kila mtu ana uwezo wake katika maisha na jinsi anavyoendesha maisha yake. Wanapenda kusema washiriki wa Bongo Star Search mbona hatuwaoni, sijui nini nini, au labda mwapi pesa zao, vitu kama hivyo. Wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Washiriki wa Bongo Star Search hawajui, wanategemea labda kila mtu amuone yuko kama Diamond au yuko kama Ali Kiba. Mimi story, hakuna story ambayo inaweza kunifanya nikufikirie kufanya kitu kibaya. Labda umguse uongelee mtoto wangu, I'll come for you. But mimi ni ngozi ya tembo, you can say anything you want, I don't care. Kwanza sivioni. I'm so into myself mpaka inatisha. Sina time. Najipenda, yani I have my dunia. Waseme, lakini if you attack my family, then we go.
Mimi nimeipenda hiyo madam.